E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch, Tanasha Donna Oketch pamoja na kijana wetu NJ Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch huyo. Sasa hapa bwana Tanasha ni mtu ambaye kiukweli sasa hivi kuposti kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaimagine kuwa kuanzia Aprili 5 mwaka huu mpaka leo Juni 10, hii video aliposti siku ya jana, aliposti siku ya jana. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kuanzia Aprili mpaka leo Juni ndo mdada huyu bwana anaposti. Yani ni mtu ambaye kwa kweli yeye hizi social media zipo tu, lakini si mtu wa social media kabisa. Sio mtu wa social media. Ni mara chache sana anaposti. Hata muziki ndo hivyo ashaacha. Naona sasa hivi yuko tu kwenye biashara zake na nini, lakini kuhusiana na hizi platforms hizi ambazo ana followers wengi kibao anamfuatilia, ameshawasusa kabisa. Sasa hapa ameposti hii video akiwa na NJ na hapa wanatengeneza pizza. Wanatengeneza pizza na mwanae NJ. Tengeneza pizza na mwanae NJ. Sasa nadhani tuangalie hiyo video alafu ni kusogezee maoni ya watu hapa tuweze kuona wanasemaje, wanasema nini.
Most of my days lately have been spent prepping for some projects I have coming later this year, prepping for new content and stuff like that, everything in between. But by the evening though, it was time to slow down and do something a little different with my son. We decided to make homemade
margarita pizza.
Yes, we did. Instead of using a rolling pin, we shaped it by hand, trying to keep in as much air in the dough as possible. Our dough had already been resting in the fridge. Now, since my oven only goes up to 225 degrees Celsius, and that's not the usual high temperatures of a traditional pizza oven, so we decided to bake the base first before adding the toppings. Oh, my baby's eye was itching.
And here we're gonna cut the mozzarella.
And right here we're adding some tomato sauce, and then we're putting the cheese pieces on top, and into the oven it goes. And a few minutes later, it was ready. Now, was it perfect? Maybe not. But seeing Nasibu enjoy every single bite, especially that cheese ball, made it feel like the best pizza in the world. Now, don't get me wrong, a girl can cook, and anyone who follows me knows I make all kinds of meals. But pizza isn't exactly my specialty, so for a third attempt, I'd say I did pretty well.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia manake hii NJ anakuwa huku akijifunza mapishi kuja kuwa kijana fulani hivi ambaye kwenye swala zima la jiko alimuumize kichwa, halimsumbui. So amepika hapo pizza chap chap na ndo hivyo ishaiva. Wanapiga menyu hapo taratibu kabisa safi, kama ambavyo tumetoka kuangalia haya. So hapa Nicole Jobeli amependa hicho ambacho Tanasha Donna Oketch bwana akakifanya, akakiposti na ameweka hapa emoji ya kopa. Naona bwana huyu akaja akasema kuwa anasemaje, NJ the most handsome little boy katika ulimwengu mzima. Anasema kuwa nampenda na nimemiss sana. Tanasha Donna Oketch akasema huyo by the way ni Mama Afrika. Na Tanasha akaja akamjibu hapa kwa kumwambia tunakupenda sana pia, we are coming soon. We are coming soon. Naona bwana. So yeah, huyu ni rafiki wa Tanasha Donna Oketch. Na hapa huyu akaja akasema love you all. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema kumtetea Diamond ni ngumu sana wazee. Kumtetea Diamond ni ngumu sana wazee. Hapa watu wamecheka kweli kweli. Huyu anasema we mbwa umenifanya ni kanyagwe, kwamba umefanya nikanyongwa na mate, sio kwa kicheko hiki. Anasema eti kumtetea Diamond. Haya.
Huyu akaja akasema da, sijui ni mtukane jamaa. Huyu akaja akasema kuwa tumuache tu kwa kweli, kwa sababu kwamba yani ni shida sana saizi nakula mauswazi ya kunuka eti ni msanii. Saizi nakula mauswazi ya kunuka eti msanii. Ana maana gani huyu? Haya, huyu akaja akasema kuna vitu vingi sana kwenye mahusiano kuliko kuangalia muonekano. Anasema wanaume wengi wanaoa mwanamke kwa kuangalia heshima, utu pamoja na uvumilivu. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba ukiitwa Zuchu Zuhura kiboko, kwamba ukaitwa Zuchu Zuhura kiboko vigagula kacheka. Haya, kwa sababu kwamba umewaza nini mkuu, alafu ukaandika hiyo capital letter, ukaandika hiyo kwa capital letters. Huyu anasema kuwa na kuwa mtoto huyu haraka kweli yani. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Tanasha, naomba ni kubook uje upike kwenye birthday yangu please. Anasema please tunaomba muda ukifika uje upike kwa ajili yetu. Huyu akaja akasema Tanasha wewe ni Mjaluo, kwamba Tanasha wewe ni Mjaluo, mpe mtoto omena na ugali na sabaki au ndo samaki. Anasema zile za Kijaluo, matoki na nduma, na viazi vitamu, na njugu na korosho, maziwa, mboga za majani. Huyo ni boy apate nguvu, nyama ya kuku ya kienyeji, bila kusahau. Tanasha mwenyewe akacheka kweli kweli.